Special Prophet.
Aha.
Ikiwa katika huduma ya Jiwe la Haki ni mwaka wa kushangazwa na Bwana, mbele yako nipo na Elizabeth kutoka Sawe.
Aha. Elizabeth kutoka Sawe.
Ndio baba, anasema ameshangazwa na Bwana.
Aha.
Anasema ilikuwa ni mwezi wa 6, ibada ya Jumatano. Anasema ulimpa unabii ukamwambia naona uso wako uking'aa tena.
Naona uso wako uking'aa tena.
Uking'aa tena.
Aha.
Ukamwambia nini maana ya maono haya? Ukamwambia naona mume wako akibadilika. Anasema wakati huo unampa unabii, mume wake alikuwa ni mlevi, mgomvi na anamkataza kuja ibada. Anasema aliishi hivyo ndani ya miaka 4 kwenye ndoa. Anasema kwenye ndoa yake ana miaka 5, lakini ndani ya miaka 4 walikuwa akiishi hivyo. Leo amekuja na ushuhuda, mume amebadilika, ameshangazwa na Bwana na mume wake yupo hapa kanisani japo alikuwa anamkataza kuja ibada. Amekuja kumshukuru Mungu leo.
Wakina mama wasiokuwa na wivu nisikie mvigelegele.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Nimesimama hapa mbele yenu nina ushuhuda.
Ehe.
Ilikuwa ni ibada ya Jumatano kwenye mstari wa watu wa fungu la 10.
Kwenye mstari wa watu wa fungu la 10.
Ndio.
Ehe.
Ukaniita, we dada njoo, nikasogea, ukaniambia naona uso wako uking'aa tena. Maana ya maono haya mume wako atabadilika. Haikuchukua muda baba, siku ya Jumapili, kwa kila Jumapili ananipa hela niende sokoni nikanunue viungo.
Angoja, ulivyokupa unabii akaanza kubadilika.
Ndio.
Akaanza kukupa hela kwenda sokoni.
Alikuwa ananipaga lakini ni hela kidogo. Baada ya kuniambia vile aliniongeza idadi kidogo ya hela.
Hela ikaongezeka.
Ndio.
Kumbe hajui kuna kitu kimemtekeleza. Akajikuta anaongeza kutoka 10,000 kwenda 20,000.
Ndio.
Na unapata hata 2,000 hapo ya kuhifadhi.
Ndio.
Ndio, huo ndio ukweli, tunatoa wanahifadhi wao. Ehe.
Ilipofika Jumapili nikamwambia naomba hela ya kwenda sokoni, akanipa shilingi 20,000 na huwa alikuwa ananipaga 10,000.
Kumbe ni unabii kabisa nilikuwa nazungumza. Aha.
Hatujakaa muda mrefu ikafika mnada.
Aha. Aha.
Nikamwambia naomba hela ya kwenda mnadani, akanipa shilingi 40,000 na alikuwa akijitahidi sana ni 20,000.
Aha.
Baada ya hapo hatujakaa, mwezi wa 6 akanunua viwanja viwili na akaniita tukaandikishana, na toka ameanza kununua viwanja vyake hajawahi kunishirikisha chochote, nasikiaga tu kwa marafiki zake, ndugu zake. Lakini baada ya unabii ule baba aliniita akanionyesha hivyo viwanja na tumejenga kiwanja kimoja.
Na mmejenga kiwanja kimoja.
Ndio.
Aha.
Na mwezi wa 3 kama sikosea wa 4 ulitoaga maji, nikachukua maji ya ulevi. Ulikuwa ukiweka maji hivi mezani kwenye kikombe hanywi, ataenda kuchota ya kwake kwenye ndoo au kwenye jaba.
Ngoja tuambie kwa nini ulikunywa ile maji ya mama? Ulikuwa unashtukizana anaweka vitu dawa au?
Hamna.
Eh?
Hapana.
Roho ya shetani ilikuwa inakuongoza. Achukue maji yako.
Hanywi.
Si alikuwa anaenda kule.
Mimi nilikuwa nimechukua maji ya ulevi. Nikasema sasa huyu nampataje? Nikimpa maji kwenye kikombe hanywi, au hata kama atapokea atakwambia onja.
Ehe.
Nikasema hapa cha kufanya, yale maji baba nilichanganya kwenye jaba maji yote. Nikasema acha tunywe na watoto wangu. Naomba Mungu tu mume wangu aache pombe.
Ukaomba Mungu aache pombe kama hivi vizuri hivi. Ehe.
Na pombe aliacha baba.
Ngoja kwambia pombe ilikuwaje sasa?
Yaani baada ya kuweka yale maji ikawa alikuwa akinywa pombe, akija nyumbani anatapika. Mimi nasema naomba Mungu na utapike hadi utumbo.
Sasa wanawake mna siri. Jamaa anakunywa vitu vyake kitu vinatoka. Unakula vitu vyako kumbe kuna mtu anavuruga vitu.
Kuna mtu anavuruga vitu vinatoka. Gharama.
Hadi gharama. Ehe.
Aliendelea kutapika sana baba. Baada ya muda akawa amepunguza kunywa pombe.
Ehe.
Alikuwa anakunywaga konyagi, akaanza kunywa bia 2, lakini bado ile hali ya kutapika ikawepo tu.
Ehe.
Siku hiyo akaniambia tu sinywi pombe tena. Nikamwambia uhakika, maana wewe unaweza kukata miezi miwili bila kunywa pombe na ukarudia. Akaniambia sirudi baba. Na mpaka leo hajarudia pombe na hanywi.
Na kingine zaidi, na sasa hivi na kanisani alikuwa anakuzuia.
Sasa hivi tunakuja wote. Ilikuwa nikija ibadani, ikifika tu saa 12 ndo natoa tu mguu hapa, ameshaanza kunipigia simu. Mpaka saa hizi kuku hawajaingia, sijui nini na nini, rudi huko huko ulikotoka. Nasema sirudi, nimetoka kwenye nyumba ya Mungu.
Leo mnashikana mkono kuja. Nani anamtangulia mwenzake sasa hivi?
Yeye ndo nimeambia saa 6 chakula kiwe tayari.
Haleluya! Na huyo wa kwako namuona akiwa njiani. Huyo. Ameingia hapo kwa jina la Yesu. Na ataingia. Na atakuwa wa kwanza kukwambia fanya haraka chakula kifanyaje? Kiive. Ibada inachelewa. Ndivyo inavyokuaga. Ndivyo inavyokuaje? Wanawahi alafu nyinyi mnafanyaje? Hapo ndo mnapokwazaga. Wengine mnaanza kuwakwaza. Inafika shetani anaanza kuwatumia, mnakuwa mnawafanyaje? Mnawakwaza tena wasije. Mungu akubariki sana. Usije kumkwaza kwako lakini Usije kumkwaza. Nimekufurahia. Yalikuwa ni maombi yanafanyika baba. Haikuwa rahisi. Ilikuwa lazima upigwe. Karibu sana, mbarikiwe sana. Amina, mbarikiwe sana.